Papa Francis yupo katika hali mbaya sana ya kiafya. Inaelezwa kuwa anasumbuliwa na nimonia katika mapafu yake yote mawili. Vatican imetangaza kuwa Jumapili hii kiongozi huyu wa kanisa la Roman Katoliki ambaye ana umri wa miaka 88 ameonyesha dalili ndogo za kushindwa kufanya kazi kwa figo zake, lakini hali yake kwa sasa inadhibitiwa, kwa mujibu wa taarifa ya Vatican. Inaelezwa kuwa Papa Francis alilazwa hospitalini kwa zaidi ya wiki moja. Hajapitia matatizo zaidi ya kupumua tangu Jumamosi jioni, lakini aliendelea kutumia oxygen. Pia alishiriki katika misa takatifu kutoka katika ghorofa ya 10 ya hospitali ya Gemelli Jumapili hii asubuhi, akijiunga na wale ambao wanamhudumia hospitalini hapo. Papa huyu inaelezwa kuwa alizaliwa huko Argentina na ana historia ya matatizo ya kupumua tangu akiwa mdogo. Wakati akiwa kijana alipata ugonjwa mkali wa nimonia, hali iliyosababisha kuondolewa kwa sehemu ya pafu lake moja. Ilipofika mwaka 2021 alifanyiwa upasuaji wa kuondoa sehemu ya utumbo mpana. Hivi karibuni alianguka mara mbili, jambo ambalo lilipelekea apate majeraha katika kidevu na mkono wake. Papa Francis alilazwa katika kliniki moja iliyoko mjini Roma mnamo tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2025, ambapo alifanyiwa vipimo vya maambukizi ya njia ya upumuaji. Baada ya vipimo hivyo kufanyika, ilikuja kubainika kuwa alikuwa na ugonjwa wa nimonia kwenye mapafu yake. Alhamisi, Vatican ilisema kuwa alikuwa akipokea matibabu vizuri na hali yake angalau kwa kiasi kidogo sana ilianza kuwa vizuri, lakini ghafla hali yake ilizofika tena mwishoni mwa wiki hii na kupelekea kuwekewa vifaa maalum vya kumsaidia kupumua. Lakini hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kwenda kumuona papa huyu zaidi ya watu wake wa karibu pamoja na viongozi wakubwa. Kwa kifupi ni kuwa hali ya Papa Francis ya kiafya sio nzuri kabisa. Hebu acha tutazame matukio kadhaa. Usiondoke, baki nasi. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.